Kimsingi wizara iko katika kutatua migogoro katika maeneo yake, kwa sababu tuna migogoro maeneo mbalimbali, maeneo ya jeshi, migogoro mingine ni na wananchi. Na katika sehemu mojawapo katika migogoro hiyo ni hapa Tarime. Hapa Tarime tulikuwa na changamoto moja, tulifanya uthamini eneo la Nyamisangura, eneo ambalo lilitwaliwa na jeshi. Tulifanya uthamini miaka ya nyuma kidogo, lakini tulikuwa hatujaweza kulipa kutokana na ufinyu wa bajeti. Hivyo tarehe ya leo, tarehe 25 mwezi wa 6 2021, tumekuja kufanya uhakiki ili wananchi hao waweze kupata stahiki zao. Kwa tunafanya zoezi la uhakiki, na baada ya uhakiki tutapeleka kwa mthamini mkuu wa serikali kupata idhini, then tutapeleka hazina kwa ajili ya uhakiki wa mwisho na malipo. Hicho ndio kitakachofanyika, lakini sisi tutadili na kile ambacho kiko kwenye kilichofanywa kwenye uthamini mwaka 2013. Kilichokuja ni kufanya uhakiki. Kwa hiyo taratibu za kisheria zipo na wananchi wasiwe na wasiwasi, haki zao watapata. Lakini mwisho kabisa napenda tu niwashukuru wananchi kwa sababu wameweza kutuvumilia. Unajua toka 2013 mpaka leo 2021 ni kipindi kirefu kidogo. Wameweza kutuvumilia kwa kipindi chote. Tunawashukuru sana kwa hilo.
Hili tunalishukuru sana, tunafurahia sababu ni muda mrefu tunahangaika, tumekuwa tukihangaika sana. Jeshi lilichukua eneo letu kuanzia mwaka 2008, na sisi kwa kuwa ni jeshi letu la wananchi tuliridhia, kwa sababu ni chombo chetu cha ulinzi na usalama, tuliridhia kwamba wachukue eneo hilo. Hatimaye 2013 tathmini ilifanyika. Na tunashukuru pia na juhudi za Mheshimiwa mbunge, amekuwa naye amejitahidi sana kufuatilia hili zoezi. Na yeye tunampongeza kwa hili. Naomba aendelee na juhudi hizo za kutetea wananchi, sio kwa shughuli hizi za fidia tu, hata matatizo mengine ya kijamii yanayotusibu.
Asante sana kwa majina, naitwa Deus Mwisa Chacha, mkazi wa mtaa wa Gosi. Kama mwathiriwa, naifurahi sana, nashukuru sana serikali kwa kuliona hili, kwa kuwa tulisubiri sana muda mrefu. Ikiwa 2007 ndio walichukua hilo eneo, 2013 wakafanya tathmini iliyochukua miaka yoyote, lakini tukiwa kama wananchi tulisubiri serikali yetu mpaka pale ilipoona sasa tumesubiri kwa muda mrefu, na wameweza kujitokeza na kuja kutuambia sasa wamekuja kwa ajili ya kulimaliza hili tatizo.
Fanya tathmini au nini wafanye. Sasa tunaona afadhali watulipe tu kulingana na ile tathmini waliofanya nini, waliokisia mara ya kwanza, kuliko kuchukua muda mrefu ambavyo haina hata faida. Watu tunabaki tunalalamika, mashamba tumenyang'anywa na nini, lakini basi watupe kufuatana na ile tathmini waliofanya nini, waliokisa. Kwa hiyo tunashukuru mbunge wetu alisikia malalamiko kama hayo na akapeleka, na wamekubaliana naye na nadhani watatulipa.
Asante sana. Nirudie jina.
Wilikista Pili Mambo.
Asante.
Tangu mwaka 2008 eneo hili limechukuliwa, wananchi hatukuweza kuamini kwamba tunaweza tukafanyiwa malipo mpaka leo hii ambapo sasa imefikia siku yake ya kutufanyia malipo. Ninashukuru sana serikali yetu kuwa sikivu, na ninashukuru sana viongozi wetu, namshukuru diwani, namshukuru mbunge wetu Mikael Kembaki kwa msukumo na msisitizo ambao amejaribu kuwa karibu sana na viongozi na kuwakumbusha, lakini pia pamoja na viongozi wa ngazi za juu kukumbushwa.
Kwa hiyo tungependa hizi changamoto za wale waliokufa, wale ambao labda vitambulisho majina yalibadilika kulingana na hali halisi ilivyokuwa. Kwa hiyo tumeshawaelekeza utaratibu unafanyiwa kazi. Kwa hiyo tunaamini kila kitu kitaenda vizuri. Kwa hiyo lakini pia ni zaidi nishukuru pia serikali kwa namna ambavyo sasa inatumia muda wake, lakini niwashukuru wananchi wa eneo hili na viongozi wetu wote kwa namna ambavyo sasa wapo na wanategemea. Watu wana hali kubwa sana. Wamekalishwa ni muda mrefu sana, na kadri tunavyofuatilia maeneo mengine ambayo jeshi limeweza kutwaa maeneo hayo wameshalipwa. Yaani tumebaki sisi tu Tarime hapa kwa maana ya kata Nyamisangura. Kwa hiyo niombe sana serikali itusaidie. Sisi tathmini ilishafanyika muda mrefu tangia 2013 mpaka leo hatujalipwa.
Kuliona swala hili kuwa la muhimu sana la wananchi wa Tarime katika kata ya Nyamisangura Huku upande wa Bugosi kwenye eneo hili ambalo lilikuwa limechukuliwa na jeshi. Kwa kweli kimekuwa ni kilio kirefu sana cha muda mrefu toka mwaka 2013 wananchi hao wamekuwa wakihangaika wakitafuta namna gani wapate msaada, lakini ilikuwa haiwezekani. Lakini baada ya Mheshimiwa mbunge Michael Kembaki kwenda bungeni na kulisemea swala hili na kuchukua jitihada za kufuatilia na kutaka kutatua swala hili, aliomba serikali ya Mama Samia Suluhu, na baada ya muda mfupi tumeona kweli wizara wametoka ngazi ya juu wamekuja, wako mahala hapa wakifanya uhakiki wa mwisho ambao tathmini ilikuwa imekwisha kufanyika, wanahakikisha yale majina tayari, wananchi wa Tarime upande wa Bugosi kata ya Nyamisangora wapate stahiki zao za kulipwa.